Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunafahamu moja kati ya stori kubwa sana kibongobongo ni kuhusiana na kile ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amekiandika kuhusiana na Diamond, lakini pia mrembo Fantana kumjibu Zari the Boss Lady. Lakini jioni hii zimevuja picha nyingine zikimuonyesha Diamond akiwa na Fantana, mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mpenzi wake. Lakini jambo lilianzia kwenye moja kati ya series kali sana, series ambayo inawakutanisha mastaa wengi sana kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, nikizungumzia series ya Young Famous in Africa ikiwa ni season ya pili, na tumeshuhudia baadhi ya sini kwenye season ya pili, Diamond akiwa na mrembo Fantana wakiwa wanakisi, jambo ambalo likazua gumzo sana kibongobongo, na tukaona pia Romy Jones alikuwa ameshare story hiyo na kumuuliza Zuchu kama ameweza kuangalia season hiyo, na Zuchu akawa amemjibu pale Romy Jones na kumwambia kwamba ameiona, lakini pia akamwambia kamwambie fuck you, akimaanisha kwamba Romy Jones akamwambie Diamond Zuchu amesema fuck you. So design kama Zuchu alikasirika baada ya kuona Diamond na mrembo Fantana wakiwa wana kiss. Lakini story nyingine kubwa kutoka kwenye series hii ilikuwa ni baada ya sini moja kuonekana Zari the Boss Lady akiwa anamuuliza Diamond kwamba inakuwaje umekwenda kumwambia Fantana ya kwamba mimi na wewe tumepanga kupata mtoto wa tatu, jambo ambalo sio kweli. Lakini ukiangalia kwenye ile sini Diamond akawa anagoma, anakataa kwamba mimi bwana sijamwambia Fantana ya kwamba tunategemea kupata mtoto wa tatu. So Zari akaja kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika vitu vingi sana na kumshushia mkeka mzito Diamond, lakini pia kupitia mkeka huo akawa amemdisi pia na mrembo Fantana kwamba kafanya surgery ambayo anakwenda kwa aina ya BBL mara 5. Sasa Fantana akawa amemjibu Zari the Boss Lady. Kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuona kile ambacho Fantana alikuwa amemjibu Zari the Boss Lady, Fantana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwenye Insta story mambo yafuatayo: unaelewa maana ya kuwa bilionea? Nafikiri siku hizi wanagawa bure hadhi ya ubilionea. Mtu yoyote ampe huyu mwanamke dawa zake, sajari mara 5. Kiuhalisia ulitengeneza mwili wako mzima ili ufanane na mimi. Ushaona kitovu chako kilipo? Kufeli kwa kazi. Wewe ulifanikisha nini ulipokuwa na miaka 25? Ulimiliki iPhone, kununua internet na kutengeneza maisha bandia. Na tusisahau kuhusu video zako chafu za ngono, sababu wewe unajiona ni bora kuliko wengine, na sasa hivi umeolewa na mtoto wa shule. Naonekana kama mwanamke mwanaume, kiuhalisia unatetemeka kila unaponiona, kuwa mkweli. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Fantana alikuwa amekiandika na kumjibu Zari the Boss Lady. Lakini ukiangalia kwenye hiki kitu ambacho kamjibu Zari the Boss Lady, ameweza kuandika hapa kwamba ameweza kuolewa na mtoto wa shule, umeona. Lakini pia akamuuliza hapa kwamba ni kitu gani ambacho ulifanikisha wewe kipindi ambacho ulikuwa na miaka 25. Na jambo lingine ni kwamba asisahau kuhusu video zake za ngono, video chafu ambazo zilikuwa zimevuja, na aache kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine. Sasa kama nilivyokuambia ni kwamba story hii imekuwa ni kubwa sana, na jioni hii hizi ni picha kama jinsi ambavyo unaona Diamond akiwa na mrembo Fantana, picha mpya kabisa hizi ambazo zinaonekana watu hawa ambao ni wapendanao, yani picha za Diamond akiwa na shemeji yetu mpya Fantana kama jinsi ambavyo unaona. Nimejaribu kuangalia watu mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na muonekano wa pamoja kati ya Fantana pamoja na Diamond. Huyu wa kwanza hapa, baada ya picha hizi kuvuja jioni hii, yeye ameandika hapa kwamba mashemeji wote ni mbwa. Lakini mwingine huyu hapa ameandika Zuchu kama namuona anavyo block mashemeji leo. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Wao kula chuma hicho. Lakini pia mwingine hapa anasema demo mbaya. Lakini pia mwingine hapa anasema Zuchu atavuka maji kwenda Zanzibar, akirudi dai atatoka Madale mpaka kwa Zuchu kwa miguu. Lakini pia mwingine hapa akasema mimi ndo maana sitakaji mambo ya mashemeji. Lakini pia mwingine hapa anasema inaweza kuwa ukweli hawa watu wana date. Lakini pia mwingine hapa anaandika kijana wa Tandale. Lakini pia mwingine hapa anaandika sura mbaya, ila kwa sisi waungwana hatujali wala nini, nyie wenyewe si mnaona mkate wa kumimina huko nyuma ulivyovimba. So kila mmoja ametoa maoni yake, lakini pia wengine wakisema kwamba hawapendezani, wengine wakisema bora Zuchu, kila mmoja akiwa na la kwake. Pia una nafasi ya kutochea maoni yako kufuatia story hii ya Fantana pamoja na Diamond kuwa kubwa sana kwamba wanadeti. Kwa huu muonekano unaonaje? Vipi, wanafaa kuwa wapenzi au unavutiwa na kitu gani kutoka kwa Mondi pamoja na Fantana? Lakini pia ungependa kumuona Diamond akideti na Zuchu au akiwa na Fantana? So tuachie maoni yako hapo kwenye comment section. Lakini kusikwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.